Wataalamu wa magonjwa ya mfumo wa mapafu na upumuaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wametoa ganda la pipi kwenye pafu la kushoto la mama mwenye umri wa miaka 53 baada ya kukaa nalo kwa miaka 11. Ganda hilo limetolewa kwa kutumia kifaa maalum chenye kamera kilichopelekwa kwenye eneo lilipokuwa limenasa. Daktari Hedwiga Swai amebainisha kuwa mgonjwa huyo alienda hospitali akiwa na tatizo la mapafu yake kuharibika na kutoa usaha.
Alikuwa ameshafanya CT scan ambayo ilionyesha kwamba ana vishimo kwenye mapafu yake upande wa kushoto kwa juu. Ilionyesha njia zake za hewa zimetanuka, kwa jina la kitaalamu tunaita bronchiectasis, na alikuwa na kusinyaa kwa pafu la kushoto. Baada ya kuingiza scope, scope ni kamera ambayo inaingizwa aidha mdomoni au puani. Baada ya kuingiza scope, tuliona kuna kitu ambacho sio cha kawaida, kwa jina la kitaalamu tunaita foreign body, kwenye upande wa kushoto wa pafu lake kwenye main bronchus. Baada ya kuangalia vizuri na kusafisha, tukaona ile sio uvimbe bali ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo tulitumia forceps kujaribu kuondoa hicho kitu ambacho sio cha kawaida, tukakivuta kupitia puani kikatoka, tukagundua ni karatasi ya plastiki, na mgonjwa akatuambia kwamba ilipokuwa mwaka wa 2013 alimeza karatasi inayofungia pipi, na alienda hospitali hawakuona tatizo. Kwa hiyo walimwambia aendelee tu, lakini baada ya hapo akaanza kupata matatizo ya kukohoa, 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 baadaye kutoa usaha, katumia dawa za TB bila mafanikio. Na utaalamu uliotumika ni utaalamu wa kisasa wa kufanya bronchoscopy. Hatukufanyia theater, tumefanya katika vyumba vya bronchoscopy na mgonjwa hakupewa nusu kaputi.